Kaumu yaliyo ya kheri, alota kalamu tumi bashiri, na wapa kaumu yaliyo ya kheri, alota kalamu.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa mara nyingine tena kwa sauti hii ambayo unaisikia na kwa ishara hiyo ambayo umetoka kuitazama hapo, ni ishara kuwa tumeingia katika kipindi kizuri, kipindi cha Qur'ani na Maisha, kipindi ambacho tunakwenda kujifunza mengi yanayohusiana na Qur'ani yetu, lakini na maisha yetu. Sisi kama Waislamu tuna maisha yetu ambayo tunataka kuishi, na maisha yetu hayo yameongozwa na Qur'an, na ndiyo lengo tumekuletea kipindi hiki kizuri cha Qur'ani na Maisha. Wale ambao wamefuatilia kipindi hiki watakuwa wamefaidika sana. Kama ndo kwanza unajiunga nasi na ndo kwanza unakitazama kipindi hiki, basi tukwambie huko nyuma umepita mambo mazuri. Tumeoa huko, tumeonyesha utaratibu, tumeacha huko, tumekwenda kwenye eda. Lakini baada ya eda kuna watu waga wanabaki hapa, maana yake baba ameshakufa, mama amebaki peke yake. Kuna watu hapa tunawaita yatima, ni miongoni mwa janga lilokuwa kubwa kweli kweli. Sheikh Muharram Mwaita, kwa mara nyingine karibu tena katika kipindi kizuri cha Qur'ani na Maisha. Kama ambavyo nimetoka kuambia watazamaji, baada ya kuwa watu wakioana ndo maisha yetu na ndo uhalisia. Mkishaoana mtatengeneza familia, basi baada ya familia lazima tufe, na ndo wajibu wetu wanadamu. Baada ya kufa shekhe, kuna watu hapa wanabaki ambao baadhi yao tunawaita yatima. Ni moja kati ya mtihani ama janga lilokuwepo. Ukipita barabarani humo ukisikiza historia ulipata kuzungumza, kila mtu atakwambia aidha kafiwa, na wengi utasikia mimi baba amefariki, mama amefariki, kwa hiyo sina ndugu, nimeamua ningie barabarani niombe. Tutazame yatima shekhe. Allah tabaraka wa taala anamtazamaje yatima? Qur'an inamzungumziaje yatima? Alafu baada ya hapo tutazame sasa huyu yatima anazungumzwa kwenye Qur'an ndio yatima ambaye tunaishi naye sisi katika jamii yetu. Karibu sana Sheikh Muharram Mwaita ili tuweze kuanza.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walaha, amma ba'd.
Naam.
Ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Swali zuri na maudhui nzuri katika maudhui ambazo Waislamu wanatakiwa kuzitolea macho na kuzijadili kwa upana na kuziwekea utaratibu ni swala la yatima.
Naam. Naam.
Ukiangalia Qur'ani imemzungumzia yatima kwa maneno tofauti tofauti sana. Katajwa sehemu nyingi sana. Mmoja katika kundi la kijamii ambalo Waislamu wamehimizwa kuliangalia kwa macho mawili. Na si ajabu Qur'ani kutoa msisitizo huo kwa sababu kwani yatima ni nani? Yatima ni kijana wa Kiislamu au kijana kwenye jamii. Tunapozungumza Uislamu tunazungumzia vijana wa Kiislamu au mtoto, tuzungumze lugha nzuri zaidi, ni mtoto wa Kiislamu aliyepoteza nguzo yake katika maisha haya ya dunia, nguzo ambayo ndio ilikuwa na jukumu la kumjenga huyu mtoto kwa ajili ya mustakabali wake.
Tunazungumzia jamii. Naam. Naam. Naam.
Hiyo nguzo imeondoka. Maana yake kama hii nguzo imeondoka, matarajio kwa huyu kijana ni nini? Maana yake atakwenda ovyo. Sawa?
Nguzo haipo.
Nguzo haipo. Sasa Qur'ani ikawatengeneza Waislamu kwamba wao wawe nguzo kwa huyu mtoto baada ya kuondoka ile nguzo yake.
Aendelee kusimama.
Sio umeelewa? Aendelee kusimama na aende afike pale panapotarajiwa.
Nakuelewa vizuri.
Ndio msingi wa yatima kuzungumzwa ndani ya Qur'an, na maelekezo mengi yaliyotolewa ndani ya Qur'ani ya kumzungumzia yatima, msingi ni huo. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema fa amma al-yatima fala taqhar, yatima usimsukume. Sawa eh? Yatima usimsukume. Wengine usimsukume na mali yake, usimsukume na haki yake, kwa maana kwamba usimdhulumu, usimfanyie mambo magumu. Yatima asifanyiwe mambo magumu. Hii aya inazungumza kwa ujumla, yatima hatakiwi kufanyiwa mambo yote magumu, kuanzia kwenye mali yake kama ana mali, au yeye mwenyewe tu katika malezi yake, asifanyiwe mambo magumu.
Naam.
Hivi ndivyo Qur'ani inavyosema. Lakini Qur'ani pia Imekuja kuwaeleza wale wanaosimamia mayatima, kwa sababu inajulikana ya mzazi anapoondoka na mzazi ameacha mali na ameacha watoto, watoto wale hawawezi kushika ile mali kwa sababu bado ni watoto wadogo.
Bado ni watoto wadogo.
Inabidi kuna watu ndani ya familia wanazishika zile mali kwa ajili ya kuangalia kuziangalia zile mali zisiharibike. Lengo ni ili watoto wafikie umri wa utu uzima wa kuweza kusimamia mali zao, wapewe mali zao,
Wazimiliki aliyakuwa umri umewafikia.
wazimiliki wakiwa Na lengo la Uislamu, mali haitakiwi kuachwa ikaharibika. Sawa eh?
Naam.
Mali haitakiwi kuachwa ikaharibika kwa mujibu wa sheria ya Uislamu, mpaka ikaharibika.
Yaani usiiache mali mpaka iharibike.
Ndio maana mzazi anapofariki tu anatakiwa kuletwa mtu haraka kusimamia mali, kama ameacha watoto wadogo, mtu haraka asimame kusimamia mali isije ikaharibika, kwa sababu ikiachwa hii, si mwenyewe kafa, watoto wake ni wadogo, maana yake kitakachofuata nini?
Itaharibika.
Watu wataiba, watajinyang'anyia, kila mmoja atachukua chake aondoke.
Atachukua kile ambacho hastahiki kuchukua.
Anatakiwa mtu haraka aje asimame, aisimamie hiyo mali kwa ajili ya kuihifadhi isiharibike, wale watoto wakue.
Naam.
Ukiangalia katika kisa cha Musa, Nabii Musa na yule Khidhiri, sawa? Moja katika matukio yaliyotokea ni kwamba yule bwana Khidhiri alikwenda kujenga ukuta, yani ukuta umeonekana kwamba unataka kudondoka, ikabidi audondoshe sasa, alafu ujenge upya. Musa akamwambia, sasa unajisumbua eh? Basi ungeomba malipo basi ya hiyo kazi yako, sawa. Lakini majibu aliyokuja kupewa Musa baadaye, kwa nini yule bwana alijenga ule ukuta, ni kwamba pale kulikuwa na mali imezikwa, na ile mali ni kwa ajili ya watoto mayatima. Mwenyezi Mungu akataka ile mali isipotee ili waje waikute. Haya ndiyo yanayoelekezwa ndani ya Qur'ani kuhusu mayatima, kwamba lazima mayatima wasimamiwe vitu vyao waje wavikute. Mwenyezi Mungu anasema wabtalu liyatama hatta idha balaghu nikah fa in anastum minhum rushdan fadfa'u ilayhim amwalahum.
Al-Qur'an.
Al-Qur'ani, kwamba wajaribuni mayatima pale wanapofikia umri wa baligh, idha balaghu nikah, mkiona wana uwezo wa kusimamia mali zao, fa in anastum minhum au fihim, Mwenyezi Mungu anasema fa in anastum minhum rushdan, mnapoona kwamba wana uwezo wa kusimamia mali zao, fadfa'u ilayhim amwalahum, wapeni mali zao
Wajiziendeshe wenyewe, wazisimamie wenyewe.
waendeshe wenyewe. Na hili ni moja katika matatizo makubwa sana ambayo tunayo leo.
Naam.
Mayatima, yani baba akifariki akaacha watoto wake wadogo, hata kama angeacha mabilioni ya pesa, hao watoto ndio washakufa maskini. Kawaida, ndio uhalisia.
Na ndio uhalisia, ndio maisha ambayo tunayazungumza.
Na kinachokuja hapo kubadilika, watoto wa baba mkubwa au watoto wa baba mdogo, wao ndio wanakuwa matajiri sasa.
Hawa tena shughuli yao imemalizika hapo.
Hawa kwisha. Baba mdogo akishashika zile mali za kwake yeye sasa na mkewe na wanawe, wale mayatima ndio wanaachwa, ndio hao mwisho wanakuja kutembea, wanaingia barabarani. Sasa hili ni tatizo kubwa sana ambalo Waislamu wanatakiwa kuwa makini na kula mali za mayatima. Kwenye Qur'ani imefananishwa kama mtu unakula moto, watu wasifanye mchezo.
Subhanallah. Subhanallah.
Sasa kwa kusema kweli kuhusu swala la yatima, shekhe, hasa kwenye kipengele hivi vya mali zao kwa wale wenye mali, vinatia uchungu sana. Unamkuta mtoto wa Kiislamu yatima, baba yake kaacha mali, lakini analelewa kwenye kituo cha yatima.
Na huko ndipo ambapo Sheikh nilikuwa nataka kuja, uzuri umekuja.
Watoto wanaesimamia mali ndio wanakaa nyumbani, wanasoma shule za kifahari, anayesimamia mali za baba yao wale, lakini wao wamepelekwa kituo cha yatima.
Yaani yeye anaenda kuwekwa sehemu maalum huku mali zake zipo, wanatumia watu ambao hawastahili kutumia.
Mali zake zinaendelea, watu wa magari yanaendeshwa na ndugu zake, watoto babake mdogo na nini, yeye yuko kwenye kituo cha yatima.
Sawa sawa. Sheikh, hapo wakati tunazungumzia uzuri, tunashukuru umefafanua vizuri kuhusiana na Qur'an inavyotuambia kuhusiana na yatima na ukatolea mifano iliyokuwa hai mizuri. Sheikh, hapo umezungumzia kuhusiana na, kwa sababu tupo kwenye maisha, Na tunazungumzia Qur'an. Umelisema swala la vituo vya watoto yatima, na mimi hili swali nilipanga wakati tunaingia kwenye imada lazima nikuulize. Sheikh, wale watoto ambao wapo kwenye vituo vya mayatima, wale watoto sidhani kama wale watoto wote ambao wanaelewa kwenye vituo vya watoto yatima hawana ndugu hata mmoja. Yaani hii Sheikh, mimi nitakuwa mzito, nitakuwa wa mwisho kuamini kwamba katika ukoo mzima mnashindwa kumlea mtoto, mnampeleka kwenye kituo cha watoto yatima. Tunafeli wapi Sheikh? Ni ugumu wa kuthubutu ama ni ile kuamua tu tunautoa mzigo, kakangu kashafariki, mimi nina ya kwangu nampeleka kwenye kituo cha watoto yatima?
Vituo vya yatima ni neema kubwa sana kwenye jamii zetu, neema kubwa mno.
Naam, alhamdulillah.
Yaani huyu aliyeleta mfumo huu wa vituo vya yatima, badala ya kulaumiwa, mimi naomba asifiwe, yani na kuombewa Mwenyezi Mungu, kwa sababu Uislamu au Qur'ani ingekuwa inafuatwa kama inavyotakiwa, tusingekuwa na haja ya vituo vya yatima.
Naam. Alhamdulillah, alhamdulillah. Kama Qur'ani ingefuata.
Ingefuatwa, tusingekuwa na haja ya vituo vya yatima.
Naam.
Lakini kwa sababu Qur'ani haifuatwi, vituo vya yatima ndio vimekuwa neema kwa mayatima, mkombozi wa mayatima.
Umekuwa mkombozi.
Kwa hiyo vituo vya mayatima ni neema kubwa sana. Kwa sababu gani, Sheikh Ayubu? Unaweza ukakuta kama hivyo tulivyozungumza, tuchukulie kwamba baba amekufa hakuacha mali au ameacha mali yoyote ile itakavyokuwa, sawa. Akiwa hakuacha mali, halafu familia wote wakamtelekeza mama na watoto wake, watu wakaondoka, huyo mama msaidizi wake atakuwa ni nani?
Rudia tena swali Sheikh.
Mama kaachwa na watoto mayatima, mumewe kafa, kaachwa watoto wadogo, ndugu wa marehemu wote, kila mmoja kaingia mitini, kila mmoja na watoto wake, hakuna anayewajali hawa.
Naam.
Huyu mama anafanyaje
Huyu mama ana ukombozi Sheikh.
zaidi ya kituo cha yatima? Kwa hiyo mtu aliyeleta kituo cha yatima anahitaji tumuombee dua,
Hilo zuri, lakini wapo ndugu Sheikh
si ndio? Ndugu hao wamekataa. Sheikh Ayubu, mimi hapa nazungumzia neema ya vituo kwa watoto yatima, sio kwa ndugu wa marehemu.
ya vituo.
Lakini pia inawezekana kwa ndugu wa marehemu. Sheikh Ayubu, wewe unaweza kuwa ndugu wa marehemu, sawa? Wewe mwenyewe una watoto wako watano mathalan, huwawezi, wanakushinda. Halafu kuna wengine watano au sita wa kaka yako. Kwa sababu wewe ndio ndugu uliopo, lazima uwachukue. Unafanyaje? Unashindwa wale kuwapa huduma zao zinazohitajika. Huwezi kuwapeleka shule, huwezi kuwapa matunzo mazuri, huwezi kufanya, yani ukichanganya na ile timu ya watoto wako, maana yake wewe shekhe ni kituo cha yatima.
Manake mkombozi pekee. Sheikh, mimi nakuelewa sana. Unajua kwa nini nasimama hapo? Zipo familia zenye uwezo, lakini kwa vile tu ni yatima, baba yake ameshafariki, hawamtaki huyu mtoto Sheikh, anao tuwazungumzie.
Sasa huko Sheikh Ayubu, huko ni kwengine, na huko wewe unajua kidogo, mimi najua makubwa zaidi ya hayo.
Tuyajue na sisi watazamaji wajue.
Kuna watu ambao ni wazazi wapo kabisa, watoto wao wanawapeleka kwenye vituo vya mayatima na wanatengeneza birth certificate kwamba baba yake huyu kafa nini, sijui ile death certificate.
Ase. Yaani wazazi wapo hai.
Wanatengeneza vyeti vya vifo, wanapeleka watoto wao kwa mayatima.
Inawezekana ni ugumu wa maisha, tutarudi utatuambia kama ni makusudi au ni. Mtazamaji wa Africa TV2, twende mapumziko mafupi. Mada hewani ama mada ambayo tunaizungumza kwenye meza yetu hii. Hii meza ukiiona hapa ina kazi maalum, sio urembo, na ndio maana unaona kuna jina la Muhammad hapo ambalo ni mtume wetu hapa. Tunazungumzia kuhusiana na yatima na shekhe ametoka kuzungumza vizuri, na mimi nimeuliza kuhusiana na vituo na shekhe anasema ni mkombozi. Twende mapumziko mafupi, alafu tukirejea hapa tunaendelea hapa ambapo tulipoishia. Twende mapumziko mafupi kisha tutarejea.
Nawapa kaumu yaliyo ya kheri, alota kalamu Mtumi Bashiri. Nawapa kaumu yaliyo ya kheri, alota kalamu. Nawapa kaumu yaliyo ya kheri, alota kalamu Mtumi Bashiri. Nawapa kaumu yaliyo ya kheri, alota kalamu.
Naam, baada ya mapumziko hayo mafupi tumerejea tena hapa. Ni muda mzuri sasa kwenda kusikia. Shekhe, mimi nakubaliana na wewe. Yaani usije ukanielewa kama mimi si vikubali hivi vituo. 100% umetoa mifano mizuri, mkombozi Mtu umeachwa na watoto 7, kakako kakuachia, mmezaliwa wawili, watoto 7, wewe una 4, hali yako pangu pakavu tia mchuzi, Waswahili wanasema. Kiukweli utahitaji msaada. Mwisho wa siku wachukua hao, utampa, utapata dhambi, utaiba, utafikiria kufanya sofai mradi wale. Kombozi mzuri. Lakini shekhe, wapo ambao ndugu tupo, yani ndugu wenye uwezo, vigogo tunaojiweza tupo, lakini yatima hathaminiwi. Lengo langu ni kwamba dunia ya sasa shekhe, yatima hatumtazami kwa jicho la tatu, Shekhe Muharrami. Na umenipa mfano na nikashangaa, inawezekana vipi? Wazazi mpo hai, mnatengeneza certificate, mtoto aende akae kwenye kituo cha watoto yatima.
Mimi katika njia zangu za mambo ya dawa haya Sheikh, nilipitia kwenye kituo cha yatima. Nilikuwa nasimamia kituo kimoja katika vituo vya yatima nikiwa Iringa. Tulikuwa nao watoto ambao wazazi wao wapo na wapo kwenye kituo cha yatima. Viongozi wa juu wakafuatilia mpaka wakagundua kwamba kweli, na mzazi akajulikana.
Na sababu nini mzazi alipohojiwa kufanya hivi? Ugumu wa maisha.
Ni ugumu wa maisha. Sasa huyu ni mzazi, baba mzazi.
Mliendelea nao mkamtimua.
Hilo tuliache.
Sawa.
Hilo tuliache. Lakini kitu ambacho mimi nazungumza Sheikh Ayubu, kwa sababu kuna watu leo wanafikira kwamba hakuna sababu ya kuwa na vituo vya yatima, tuviondoe nini. Kuna watu mimi walishia kunifuata wananiuliza, kwani Sheikh kuna ulazima gani? Uislamu umesema wapi kwamba tuwe na vituo vya mayatima? Sawa eh? Mpaka kuna wengine wakajitokeza kwamba bwana, mimi nataka yatima mmoja. Lakini nyinyi ambao mna moyo wa kuja kuchukua yatima mmoja, mko wangapi?
Kwenye 100, tujalie 100 tu, mpo wangapi?
Kwenye 100 mko wangapi?
Mnaweza mkawa mpo watatu na tuna mayatima wangapi?
Tuna mayatima wangapi kwenye vituo?
Nakuelewa.
Sawa? Ikiwa wanafamilia kama hivyo wanavyosema, wanafamilia wa marehemu aliyeacha mayatima wapo na wana uwezo na hawachukui mayatima, we Muislamu mwingine ambaye hahusiki na wale, nani atakuja kupata moyo wa kuja kuchukua mayatima? Ndio mtapatikana wawili. Tuna mayatima 1000, kuna watu wawili ndio ambao wameamua kukaa.
Hamwezi kuwalea.
Sasa neema inakujaje kwenye vituo vya mayatima? Mimi nimesimamia mayatima sehemu mbili, Dar es Salaam na Iringa. Unamkuta mtoto yatima anasoma kwenye shule ambayo Sheikh Ayubu, wewe mtoto wako huwezi kumpeleka,
Yaani shule za fedha.
shule za fedha. Sawa? Mimi na wewe hatuwezi kuwapeleka watoto wetu huko, lakini yeye ni yatima na anasoma kwenye shule hizo.
Na yupo kwenye kituo.
Kwa sababu gani? Yupo kwenye kituo cha yatima. Kuna watu Mwenyezi Mungu kawaelekeza, wanatoa pesa kwa ajili ya hawa watoto. Tena basi bahati mbaya baadhi ya vituo watu hawafanyi haki, hawafanyi uadilifu.
Hilo nalo pia la kulizungumza.
Sawa? Hawafanyi uadilifu, lakini kama wangefanya uadilifu, wale mayatima wangeishi maisha ya ajabu, maisha mazuri ya ajabu. Kwa sababu wakati mwingine bajeti zinazotolewa kwa ajili ya mayatima zinakusanya kila kitu, zinakusanya sijui michezo, zinakusanya safari za kwenda kurelax, ada za shule, nguo, nini.
Ada za shule, vyakula, mavazi.
We mpaka mtoto amepangiwa kwa mwaka aende kutembea mara ngapi, watoke waende kama ni mbugani, waende sijui wapi, wapelekwe. Ya watoto wasijihisi kabisa kwamba wazazi wao hawapo. Kama atajua basi ajue tu, kwa sababu atakuwa mtu mzima na akili, atajua sasa kwa mimi babangu hayupo, lakini asiathirike.
Lakini baadhi ya wenye vituo hawafanyi hayo.
Hawafanyi uadilifu. Lakini hata hivyo bado pia mimi
Unaweka katika mlango wa dharura na unawapongeza.
tuwasamehe. Kuna vitu vingine tuwasamehe. Kwa sababu gani? Sheikh Ayubu, wakati mwingine wewe unaanzisha kituo cha yatima kwa ajili ya huruma tu, kwamba kuna watoto yatima hawana watu wa kuwalea, kama watu wenye uwezo hawana nafasi ya kusimama na hivi vitu, ndio mtu unaamua, mimi bwana, mimi naanzisha kituo cha yatima. Na ukianzisha watu watakuja, watakuletea hela. Sasa wewe muda wako wote unawasimamia wale watoto, pesa itakayoletwa hakuna malipo, hakuna hii ya Ayubu,
Inaletwa tu moja kwa moja kwa ajili
yote ya yatima. Kwa hiyo wewe ndio ufanye mchakato na wewe upate ya kwako, kwa sababu na wewe una watoto, ujiongeze.
ujiongeze.
Lakini kujiongeza kwenyewe kusipetuke mpaka.
Usije sasa unajiongeza unanufaika wewe, lile lengo halifikiwi.
Watoto yatima wanatembea hawana nguo za kuvaa, wako uchi, lakini wewe unabadilisha gari kila siku.
Na una nyumba kila siku unabadilisha.
Kila siku unajenga nyumba nyingine.
Mbezi Kawe Mikocheni.
Hii sasa hili ndio tatizo. Lakini kama mtu, kwa sababu kwenye Uislamu kuna ile almaruf, aklu amwal bil ma'ruf, ukila kwa sababu Wewe unayewasimamia hata watoto yatima unaowasimamia kwa mali yao, unaruhusiwa wewe kula kupitia ile mali yao.
Bil ma'ruf. Uislamu umeruhusu hiyo.
Lakini bil maaruf. Ayubu, unaangaliwa wewe kwa hiyo kazi unayoifanya kwa hawa watoto yatima wa kaka yako. Ungekuwa mmemwajiri mtu kuifanya hiyo kazi, mngemlipa shilingi ngapi?
Mfano labda 200,000, na wewe chukua hiyo hiyo, usizidishe.
Unatakiwa uchukue hiyo, hiyo hiyo, usizidishe, usizidishe.
Ukizidisha maana yake umechupa.
Yeah, umeenda kinyume.
Sawa sawa, shukrani Shekhe. Na miongoni labda kuna mtu hajui faida ya kukaa na yatima. Yaani yule yatima hata kama ni wa ndugu yako ukikaa naye, pengine labda mtu anaona kukaa napo ni jambo tu la kawaida. Uislamu linamtazama vipi mtu ambaye anakaa na yatima au mwenye kituo ambaye ameamua kwa ajili ya kumtazama yatima? Faida yake ni ipi? Labda kupitia hilo Shekhe ukilisema watu watahamasika sasa kuwatazama kwa jicho la tatu mayatima.
Hilo swali zuri, nataka nilizungumze kidogo kwa staili ya ufafanuzi kidogo.
Sawa.
Naomba watu wasinielewe vibaya. Sisi Waislamu tunadai tunampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam,
Naam.
na haya madai yanatakiwa yawe kweli, kwa sababu kumpenda Mtume ni ibada ya lazima. Tunatakiwa kumpenda Mtume, na ndio maana kila mmoja anajinasibisha kwamba anampenda Mtume. Na hapa ndio kwenye madai sasa. Tunatakiwa tumpende Mtume, alafu tunadai kwamba tunampenda Mtume. Je, madai yetu ya kweli? Sawa eh?
Naam.
Hapo unanielewa?
Nakuelewa vizuri.
Tuna vitu vingi tunavifanya vya kuonyesha kwamba sisi tunampenda Mtume, ahbabu rasul na nini na mambo kama hayo.
Ahbabu Rasuli. Naam.
Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maneno yake yaliyopokelewa anasema, ana wakafilul yatimi kahataini fil janna.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sawa, mimi na atakayedhamini yatima mmoja tu, mmoja tu, mimi na yeye tutakuwa hivi peponi.
Subhanallah. Mmoja tu.
Hivi akaweka vidole vyake hivi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa sisi ambao tunadai kumpenda Mtume na tunatakiwa tumpende Mtume, mlango huu hapa kwa yatima, kwenda kuwa na Mtume kabisa sambamba hivi, kafanya hivi, tutakuwa wote.
Ili wakuwa na mtume. Na vidole kafanya hivi. Tutakuwa wote hivi. Mlango huu.
Sidhani kama unahitaji fadhila nyingine zaidi ya hiyo.
No.
Sidhani kama kuna fadhila nyingine ya kuelezea nyingine zaidi ya hiyo.
Sheikh ni mtoto huyu mmoja.
Sote sisi tunahitaji, huo ni yatima huyu mmoja. Lakini leo sisi tunashindwa na watu wasiokuwa Waislamu. Kuna vituo vya mayatima vya Waislamu, ufadhili wake vinafadhiliwa na watu wasiokuwa Waislamu. Sawa Sheikh Ayubu?
Yaani mtu sio Muislamu ameiona hiyo fursa na anafanya pengine kwa ule ubinadamu wake bila kuijua hiyo hadithi.
Ubinadamu tu, wala hajui hiyo hadithi. Wewe ubinadamu unao na una hadithi hii, unashindwaje kulea yatima?
Na mtume unaye.
Unashindwaje kulea? Na Mtume kwa ili jambo kuliweka liwe pana na liwe lina uhuru ndani yake, hakusema atakaelea, alisema atakayedhamini. Kwa hiyo kudhamini unaweza ukamlea wewe, au analelewa na mtu mwingine ukamdhamini wewe.
Lakini kazi yako ni kudhamini. Labda mimi nitadhamini upande wa ada, mimi nitadhamini upande wa
Upande wa nguo zake,
Hii ndio fursa.
fursa kubwa.
Yaani hiyo lotosha Sheikh ni faida kubwa, haina haja kuzianisha. Hii tosha.
Na kuna Sheikh Ayubu katika kituo ambacho alikuwa anakisimamia Iringa,
Iringa dayo. Sheikh nao umepita. Pepo tu Sheikh, alhamdulillah unaitafuta.
Watoto mayatima wanasoma English medium na wanachukuliwa na gari kituoni, wanapelekwa shule na wanatolewa shule kwa gari, wanarudishwa kituoni.
Wapo watu wameielewa hadithi ya Mtume.
Watu wametoa pesa, watu wanatoa mali kwa ajili ya mayatima hawa.
Wameielewa hadithi.
Wameelewa hadithi ya Mtume. Wakati mwingine yanaweza yakatokea mambo mtu kidogo yakamkatisha tamaa, lakini Muislamu akiwa imani yake iko hai, akiguswa tu kidogo kwa kukumbushwa, anakumbuka maradufu. Yuko mmoja katika wazee wetu, kama alivurugwa hivi kidogo, akajisogeza pembeni katika kuangalia mayatima. Kuna ndugu yetu mmoja akafanya juhudi zake mpaka akaonana na mzee.
Akenda akamueleza hali ya mayatima waliokuwa nayo tokea yeye amejiweka pembeni.
Jiweka pembeni.
Hii habari nikizungumza huwa inanishinda, yani inanipa. Almuhimu, yule mzee alipoelezwa hali ya mayatima ilivyo tokea yeye amejiweka pembeni, yule mzee hakuweza kuvumilia, alilia sana, na mwisho wa kilio chake aliamua kurudi na akarudisha kile ambacho alikuwa anakifanya. Na mzee mpaka ameondoka, amekwenda mbele ya haki, ameacha vituo vya mayatima. Sheikh Ayubu, ukifika wewe ukiviangalia vile vituo, watoto wetu sisi hawaishi sehemu kama zile.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Hawa ndio watu walimuelewa Mtume, ana wakafilul yatimi kahataini fil janna.
Nakaielea hadithi. Sheikh, mada ya yatima umeifunga vizuri sana. Hatujazungumza kwa upana wake, lakini umechanganua na hii hadithi ya Mtume hii ya mwenye kumlea yatima mmoja atakuwa na yeye Mtume peponi, inatosha kuwa mawaidha kwa wale ambao wanatazama. Yaani tukiendelea zaidi ya hapo tunaweza tukabebesha mzigo mkubwa ambao hautokuwa na ile tunayohitaji. Kwa hiyo mtazamaji wa Africa TV2, chukua hadithi hiyo kuanzia leo kupitia Africa TV2 na kupitia kipindi kizuri cha Qur'ani na Maisha. Kila mmoja atie nia, sio kuishi naye, kufanya udhamini. Hadithi inatuambia tuchukue kila tunaloliweza kuhakikisha mayatima tunawatazama kwa jicho la tatu, wawe majumbani, wawe vituoni, alimradi ni mayatima. Sheikh, mimi nikushukuru sana. Tutakutana tena hapa kipindi kijacho, na Allah akitujalia tutakuwa na mada nyingine nzuri ambayo Muislamu utakwenda kufaidika nayo. Kwa niaba ya timu nzima ambayo ipo nyuma ya kamera, tukushukuru kwa wewe ambaye uliokuwa huko unatazama matangazo haya. Kama ambavyo huwaga nasema, mwisho wa hili kuna mengine mazuri yanakuja. Endelea kutazama kipindi kinachofuata, kwani ni kipindi kizuri chenye mafundisho ambacho utakwenda kuburudika nacho. Mimi naitwa Ayubu Mgema. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Nawapa kaumu yaliyo ya kheri, alota kalamu tumi bashiri. Nawapa.